Mwenyewe suspect.
The suspect.
Tutakuwa na The boy from abroad.
The boy from abroad. Yani kijana ametoka ng'ambo.
Talking about Chelsea na unaona mambo si mabaya by the way.
By the way, hiyo siku tukiwa tunatangaza michuano hapa ama mchuano mbashara. Chelsea PSG.
PSG itakuwa live.
Usikose kutoka ndani. Weka Wewe na watu wako wote ndani.
Itakuwa live. Itakuwa live, nitakuwa live.
Wewe na watu wako wote.
Live.
Tunataka upigwe kama unaangalia.
Ndugu yangu Mr.
Sitaki upigwe kama umefunga macho.
Rogers.
Yes sir.
Take this to the bank. Take this to the bank, bro.
Sema.
Chelsea kupigwa nayo itasumbua, ndugu yangu.
Umesema Chelsea
I believe and I know PSG ni wakali by the way.
Yes.
PSG wanacheza.
I like the fact that umekubali Chelsea ni wakali.
PSG wanacheza, lakini sasa ndugu yangu wanakutana na the Blues.
Nikuulize, kati ya blue na red gani kama una uwezi ishi?
Yes. Eh?
Kati ya blue na red. Sijataja timu yoyote.
Eh.
Nimesema tu kati ya blue na red.
Unajua kila mtu
Ngoja, ngoja, ngoja. Jibu swali mwanangu.
Eh.
Kati ya blue na red, which one is important?
Ah, unajua kwanza red muhimu, red Lakini simaanishi kwamba simaanishi kwamba Simaanishi ya kwamba watu wa Manchester United ni muhimu sana.
Ngoja, wacha. Red muhimu. Mpenzi msikilizaji, red muhimu. Ngoja, ngoja, ngoja. Mwanangu, sijataja timu yoyote. Sijataja Manchester United, sijataja Chelsea, sijataja Arsenal, sijataja Liverpool. Nimesema red muhimu. Si ni wewe umesema, sio mimi.
Red muhimu.
Kwanza ni wewe umesema kwamba red muhimu.
Lakini that Sunday watu wangu, stay tuned hapa ndani ya Rogy TV. Tutakuwa live on air.
Live.
Wana the Blues. Tutakuwa hapa kama wana the Blues. Mimi nitakuwepo. Na wewe kama mtu wa PSG.
Mimi, by the way, that day I cannot support Chelsea by the way.
Eh?
Hiyo siku tutakuwa hapa ndani na mwenzangu presenter Chris.
Eh. Chris.
Tutakuwa tunatangaza hiyo mchuano kati ya Chelsea na PSG.
Yes.
Lakini kumbuka nitakuwa nyuma ya PSG.
Haina shida ndugu yangu, lakini yote 9 10, PSG na wakubali sana wanacheza. Let me talk as a footballer. Let me talk, let me not talk, let me not talk like a fan.
Yes, sir. As a footballer.
Eh. Acha nitoke sasa kwa kiatu cha Chelsea niongee, nizungumze kama mcheza mpira by the way.
Toka.
Mimi nacheza number 5 by the way. Napiga mpira kama defender. So that day I believe kwamba wana PSG wanacheza, wako na game, lakini pia Chelsea umeona michezo yao, hawako mbaya vile.
Si Si mbaya.
So tungoje majibu. Na mimi
Lakini wakati hata unajua hata tukingoja kitu ambacho kimejulikana kimejulikana.
So mimi kama mtu wa Chelsea the Blues mwenyewe, mimi kama manager wa Chelsea huku upande wa online, Facebook ule Instagram, nitakuwa nyuma ya Chelsea kama kawaida, na believe ya kwamba ndugu yangu hiyo siku ni mabao mawili.
Mabao mangapi?
Mawili. Najua PSG watatangulia.
Umesema mabao masita?
Mawili.
Umesema matano?
Mawili.
Ndio hiyo. Wacha tufanye nini? Tusubiri.
Sisi ni wakungoja tu na time will tell. Ni kesho tu.
Mpenzi msikilizaji, tena karibu ndani ya show nzuri, show kali. Ikikumbuka kwamba leo hii nimesema we are supporting the local artist. Pale kama uko na ngoma yako wewe kama msanii ungependelea pale tupate kuicheza, bonyeza pale 0768033271 unaweza longa nasi, au pia ukipenda unaweza pale kuingia tu pale ndani na uweze kucomment, itakuwa inafika kwa njia shwari, kwa njia gudigudi. Lakini kumbuka pale nakwenda kwa jina Otieno Rogers, ukipenda pale call me the boy from abroad, ukipenda pale niite kijana kuranga, ukipenda pale call me the suspect.
Naam, nakumbuka bana ni Rogy Radio nyumbani kwa burudani, na leo bana ni Friday. Na unajua kama kawaida ndani ya Rogy Radio Friday tunakujanga na umbea. Mtu wangu nimekubebea umbea bana. Niko na umbea.
Napenda hiyo. Wacha nikae vizuri.
Niko na umbea ndugu yangu.
Subiri mwanangu niketi.
Niko na umbea ndugu yangu.
Subiri mwanangu niketi vizuri.
Niko na umbea.
Subiri kwanza.
Niko na umbea.
Nataka niketi vizuri.
Yes.
Uanze kunipa umbea.
Na najua kwa sababu unatoka kaunti ya Kisumu, huu umbea hujaufikia.
One by one.
Ni kaunti jirani, kaunti number 37 if I'm not wrong, kaunti ya Busia. Kijiji fulani, sub county fulani ya Nambale.
Nani alikwambia natoka Kisumu?
Rogers Otieno. Rogers Otieno. Rogers Otieno.
Yes sir. Umekosea. Anza na Otieno.
Otieno Rogers. So ndugu yangu katika kaunti.
Semaje kakangu?